Shutuma dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na kauli yake kuhusu mfumo wa kugawana mapato ya kitaifa zinaendelea huku viongozi wakimsuta kuwa anapendelea eneo la Mlima Kenya. Akizungumza huko Marsabit, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amemuonya Gachagua dhidi ya kuligawanya taifa, kauli ambayo wabunge wengine 11 kutoka kaunti ya Kiambu wametia kibwagizo. Kamau Mwangi anatuarifu zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea kupata upinzani kutoka kwa viongozi mbalimbali kutokana na kauli yake kuhusu ugavi wa rasilimali za kitaifa, ambapo anapendekeza mfumo wa kugawa mapato kwa msingi wa idadi ya kura. Ni mtazamo ambao umeibua tumbo joto, Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akimnyoshea kidole cha lawama Gachagua kwa kupendelea eneo la Mlima Kenya kunufaika zaidi na rasilimali za kitaifa licha ya kuwa naibu rais wa jamhuri nzima ya Kenya.
Ile tumekataa na ambaye ni kinyume na katiba ya nchi ya Kenya ni mtu yoyote wa kiwango chochote kujaribu kugawa ama kuwagawanyisha wananchi wa taifa la Kenya kwa misingi ya kimaeneo ama misingi ya kiukoo na ukabila. Hiyo hatutakubali.
Waziri huyo akimtaka Gachagua kubadili msimamo wake, akisema kuwa maeneo kame yangestahili hata fedha zaidi kuliko maeneo mengine.
We cannot encourage a situation where we start discriminating against any part of our country. Lamu ni Kenya, Marsabit ni Kenya, Kisumu ni Kenya, Kericho ni Kenya. Every of our 47 counties is an important component of our republic.
Haya yanajiri huku wabunge 11 kutoka kaunti ya Kiambu wakiongozwa naye kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah wakimtaka naibu rais kukoma injili inayotajwa kama shilingi kwa kila mpiga kura. Viongozi waliokuwa naye wakisema haitasaidia kuwa na maeneo yaliyoendelea kuliko mengine nchini.
Lakini tuangalie mpango ambao utanufaidi watu wa Kiambu na unufaidi watu wa Nyeri, wa Laikipia na wa Homa Bay na wa Garissa na wa Marsabit ili Kenya itoshane.
Hatuwezi kuwa tunaenda njia ingine yoyote ila kusema tutakuwa nyuma ya president wetu kukiwa mchana na kukiwa usiku, na tutamfuata bila uoga wowote. Jambo la pili, hatutaikubali kukuwa intimidated na mtu yoyote yule.
Swala la mfumo unaokubalika kugawa fedha za kitaifa umewagawanya viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa na zaidi viongozi walio kwenye mrengo wa Kenya Kwanza.
Kuna kiongozi mmoja alisema hii ni village politics. Your Excellency naibu wa rais, wacha ukuwe villager, huko ndiko umezaliwa na huko ndiko umetoka.
Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.